Wamasai waliotoka kaskazini mwa ziwa Turkana, kaskazini magharibi mwa Kenya, katika bonde la nchi la mto Nile. Walianza kuhamia kusini karne ya 15 wakiwa na tamaduni zao tajiri na za kipekee. Bila shaka wao ni mojawapo ya makabila maarufu zaidi barani Afrika. Wao ni jamii ya kifugaji wanaohamahama kiasi, wanaopatikana hasa nchini Kenya na Tanzania, maarufu kwa urithi wao wa kitamaduni, mila na desturi zao tofauti na uhusiano wa karibu na ardhi yao. Makala hii inaangaza kwa kina maisha ya Wamasai, chakula chao, mavazi ya kitamaduni, alama na utambulisho, muundo wa kijamii na mila, pamoja na makatazo ya kiutamaduni. Kulingana na historia, Wamasai ni miongoni mwa jamii za mwisho zenye utamaduni wa kivita duniani. Eneo lao la kihistoria lilijumuisha Serengeti kutoka neno la Kimasai Serengiti, ikimaanisha tambarare zisizo na mwisho, na Maasai Mara nchini Kenya. Ingawa maeneo haya sasa ni hifadhi ya wanyamapori, Wamasai bado wanaishi pembezoni na katika milima ya Ngorongoro. Walipokuwa wakihama walipata ng'ombe kutoka kwa jamii nyingine. Mnamo mwaka 1911 makubaliano na wakoloni Waingereza yalipelekea kupoteza sehemu kubwa ya ardhi yao yenye rutuba. Baada ya hayo walikutana na wakoloni wa kizungu waliolazimisha kuhama na kuishi maeneo yasiyo na rutuba sana nchini Kenya na Tanzania. Kwa bahati mbaya, kipindi hiki kilishuhudia ukame mkali na magonjwa yaliyowaua karibu nusu ya Wamasai na mifugo yao. Wamasai wanajulikana kwa maisha ya ufugaji, ambapo mifugo hasa ng'ombe ndio msingi wa maisha yao. Kwao ng'ombe ni chakula, wanatoa maziwa, nyama na damu, na pia ni ishara ya utajiri na heshima katika jamii. Kwa Wamasai ng'ombe hutumika kama sarafu, na katika mila ng'ombe hubadilishana kati ya familia ya bibi harusi na bwana harusi, jambo linaloamua mahari. Hii inamaanisha wanawake hununuliwa kwa ng'ombe badala ya nguo, vinywaji, pete au pesa za kisasa. Wamasai wanajulikana pia kwa urefu wao mkubwa, miili yao mirefu na miembamba huaminika kuwa ni matokeo ya lishe yao tajiri ya maziwa na nyama. Ngozi ya Wamasai ni nyeusi iliyostahimili jua kali la Afrika Mashariki. Nywele za wanaume wa Kimasai kawaida huoshwa au kunyolewa, huku wanawake wakisuka nywele zao kwa mitindo ya kupendeza, wakitumia shanga au rangi za asili kama ochire, yani udongo wa rangi mbalimbali. Vijana wa kiume wanaojulikana kama morani huvaa nywele ndefu na kuzipanga kwa namna maalum wakati wa sherehe zao za kuwajumuisha kwenye jamii ya wanaume. Vazi maarufu zaidi la Wamasai ni shuka, nguo ya rangi angavu inayovaliwa kwa kujifunga. Asili yake inahusishwa na vazi la jadi la Uskochi Kilt lililoibuka karne ya 16. Shuka huwa nyekundu ikiwakilisha ushujaa, nguvu na uvumilivu. Rangi nyekundu pia inahusishwa na damu ya ng'ombe iliyo kiini cha maisha ya Wamasai. Ingawa hivyo, shuka pia huja kwa rangi na michoro mbalimbali. Shuka hutengenezwa kwa pamba au sufu na huweza kupambwa kwa shanga za kuvutia, kuonesha kuwa hadhi na mahusiano ya kijamii. Wanaume huvaa kwa kuiweka begani, wanawake hujifunga mwili wote. Wamasai hujipamba kwa shanga nyingi za kuvutia, mkufu, vikuku, hereni na mapambo ya kichwani. Zinaonesha umri, hadhi au ukoo. Wanawake huvaa safu nyingi za shanga zinazoonekana kupendeza sana. Wanaume pia hubeba fimbo kwa ajili ya kujilinda dhidi ya wanyama wakali au maadui. Wazee wa Kimasai huonekana wakibeba panga au mkuki, wao huita enkoroko, kama alama ya kuwa mashujaa. Silaha hizi si tu za kujilinda, bali pia ishara ya wanaume, ushujaa na wajibu wa kulinda jamii. Vijana hufundishwa kuwa mashujaa, kufanya uwindaji na kulinda jamii dhidi ya wanyamapori. Wanawake hubeba vifaa vidogo kama fimbo au kibuyu cha maziwa. Kawaida Wamasai Huenda peku au kuvaa viatu vya ngozi au vilivyotengenezwa kwa matairi, lakini siku hizi Wamasai wengi wameanza kuvaa viatu vya kisasa mijini. Wanaume walioko kwenye ndoa huvaa mapambo ya kichwani yenye shanga au kofia maalum, na wanawake walioolewa huvaa mapambo ya kichwani yaliyojaa rangi nyeupe kuashiria hadhi au ndoa yao. Rangi za shanga zina maana maalum. Nyeupe humaanisha usafi, bluu anga na maji, kijani humaanisha afya na ardhi, lakini pia njano humaanisha utajiri. Kwa pamoja, rangi hizi zinaeleza hadithi binafsi za kijamii. Lishe ya Wamasai inajumuisha vyakula sita vikuu: maziwa, nyama, mafuta, damu, asali na magome ya miti. Hunywa maziwa mapya au yaliyogandishwa kutoka kwenye vibuyu vya jadi na wakati mwingine hukorogwa na damu. Damu huchemshwa au kutumiwa kupika au kuchanganywa na chakula kama monono, yaani ugali. Ugali hutengenezwa kwa unga wa mahindi, mtama au muhogo na huandaliwa kwa kuchemshwa hadi kuwa donge zito. Nyama pia huongezwa na damu kunywewa kwenye hafla maalumu au kutibu wagonjwa. Wamasai wana makatazo mengi ya chakula. Kwa mfano, wanaume hawaruhusiwi kula nyama iliyoguswa na wanawake au mvulana ambaye hajatahiriwa baada ya kupikwa. Mojawapo ya desturi maarufu ya Wamasai ni dansi ya kuruka ijulikanayo kama Adamu. Rukaruka hii huonyesha nguvu ya warukaji na hutumiwa kuwavutia wachumba. Mwanaume anayeruka zaidi huonekana kuwa mvuto zaidi kwa wanawake. Utamaduni wao wenye mvuto mkubwa umevutia dunia, ukiwafanya kuwa jamii ya mfano Afrika. Kwa ujumla, Wamasai wana makatazo ya kijamii yanayoongoza tabia na mahusiano. Kwa mfano, ni mwiko kuua ng'ombe bila sababu. Wakati mwingine nyama ya wanyama wa pori, kuku, samaki au chumvi haziliwi wakati wa sherehe fulani. Wanawake hawaruhusiwi kupika chakula kwa wanaume kwa kipindi fulani cha Moran, kuishi mbali na kijiji. Majukumu ya kijinsia ni ya lazima. Wanaume ni walinzi na wapiganaji. Wanawake ni wapishi, wajenzi wa nyumba za udongo, fimbo, manyasi na kinyesi cha ng'ombe. Pia hujenga uzio wa kuzuia wanyama usiku. Wanawake pia huzaa na kulea watoto. Wamasai ni waumini wa mungu mmoja aitwaye Enkai au Engai. Mungu huyu anaonekana kuwa mwema na huwakilishwa kwa rangi mbalimbali: nyeusi, mvua na ngurumo, nyekundu pia radi na ukame. Ingawa baadhi wamekubali Ukristo au Uislamu, imani ya jadi kwa Enkai bado inaheshimiwa. Wamasai ni mfano wa uvumilivu, utambulisho wa jadi na fahari kitamaduni. Maisha yao ya kifugaji na mapenzi yao kwa ardhi yao huendelea kung'aa licha ya changamoto za kisasa. Rangi angavu za mavazi yao na maana halisi ya kila alama ya kitamaduni ni kumbusho muhimu kuhusu umuhimu wa asili katika dunia ya mabadiliko.